Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Imani Music. Na kwa channel hii tunakuwa tunaelekezana na kufundishana masuala yanayohusiana na music production pamoja na tutorial mbalimbali zinazohusu masuala ya music. Na wewe kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hizi, basi unaweza ukasubscribe hapo chini ili kupata madini kama haya ambayo nayatoa. Pia unaweza ukashare kwa jamaa, ndugu, ili tuzidi kusongesha sanaa ya muziki mbele. Leo nimeona tusikae tu, nije na kitu ambacho tunaweza tukashare hapa. Kama hauna basi unaweza ukachukua, na kama uko nayo basi unaweza ukawa unasikiliza kidogo hapa kitu. Leo nimekuja na kitu kimoja hapa kinaitwa plugin. Kwa wale producer wanaonifuatilia, kuna plugin hapa nimeandaa inaitwa Power Drum Kit 2. Okay. Nitaweka hapo linki kwenye description ya video hii, basi uta download. Ukisha download na kuja na zip ya namna hii. Cha kufanya hapa uta extract, okay, uta extract here. Okay, uta unzip namna hii, itakufana utaiona imefunguka hivi. Cha kufanya hapa inaweza nika delete. Okay. Cha kufanya hapa una copy hivi vitu viwili, una copy alafu unaenda hapa like this PC, unaingia kwenye local disk C, okay, program files, unaingia hapa ambapo huwa tunahifadhi hizi VST na vitu vingine. Okay, unakuja hapa unafanya kitu kupaste, kwa sababu mimi nilikuwepo nisha paste. Unaiona kama hii hapa ipo tayari. Ukisha paste hapo sasa unaingia kwenye FL Studio yako kama kawaida. Kama hujui jinsi ya kuingiza plugin kwenye FL Studio, basi kuna video za nyuma nilikuwa nimeelekeza ni namna gani vipi unaweza ka-add plugin samples kwenye FL Studio. Kwa hiyo hapa nafanya tu kusummarize, ambapo ukiingia hapo naingia hapo na ingia kwenye manage, kisha ingia kwenye manage hapa uta find, utabonyeza hiki hapa kimeandikwa find installed plugins. Okay. Afu kisha find hapo ita refresh plugin zako, itaonekana kwa mtindo huu. Nadhani utaikuta hapa sasa. Nimeenda chap chap ili tusipoteze muda. Utaikuta kama hivi hapa. Utaifungua namna hii. Ikija hapa, kwa sababu ni kama ni demo, huwa inakuja na vitu kama ni demo lakini ni free, lakini ni kama ina demo. Wamesema donate sijui nini, ina maana kuwachangia changia wakupe kiu register hapa ili ufungue, lakini watu wanatumia wametoa kwa sababu ni free. Una skip hapa hayo malipo na nini. Ukitaka wasaidie una donate hapo na walipa vizuri, kuna mitandao yao jamaa. Lakini sio wakati tunatumia free, ambapo unaona nasikia kabisa ni drums nzuri sana. Kwa wale wanaotengeneza muziki ya gospel, reggae nini, yani ni drums ambayo ni kadogo tu lakini kapo vizuri. Kanafananiana hivi. Kuna beat nilikuwa na jaribu kunani hapa, ilikuwa inasikika hapa. Nimetumia hii hapa MT Power Drum Kit. Basi unaweza ukadownload hapo chini na ukazidi kutumia, lakini unaweza ukasikiliza kuna beat hapa nimetumia kwa kutumia hii drum kits, okay, plugin, okay. Ilikuwa ina sound hivi, unaona drums moja nzuri sana, kwa amepanga humu nini, safi kabisa. Okay, kama hivi kaja nikaongezana kanani hapo. Aha, wale watu wa gospel nadhani mtakuwa mnanielewa. Okay. Nimeweka na vitu kidogo. Kuna sound namna hii. Ukitulia nayo hii ni kitu ambacho kipo vizuri sana.
Asante sana. Kama video hii imekusaidia, unaweza ukashare pia na kulike. Asante, karibuni tena section ijayo.